Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Lengo la kipindi hiki ni kuwakaribisha kwenye sherehe za kuadhimisha jubilei ya miaka 25 ya Baba Askofu Mstaafu Method Kilaini. Baba Askofu Method Kilaini alipata daraja la uaskofu kama askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam mwaka 2000 tarehe 19 Machi. Kwa hiyo kama askofu jimbo ninapenda kuwakaribisha kwenye sherehe hiyo. Ninawakaribisha nikisema karibuni tusherekee sherehe hiyo ya jubilei na Baba Askofu Mstaafu Method Kilaini, na sherehe hiyo tunategemea itaadhimishwa katika kanisa kuu la Bikira Maria Mama wa Huruma, yaani kanisa kuu la mjini Bukoba. Tunategemea wakati huo kuwa kutakuja maaskofu wengi, wamealikwa maaskofu wa Tanzania, na tunatarajia na balozi wa Baba Mtakatifu atahudhuria sherehe hiyo, Baba Askofu Mkuu Angelo Accattino. Tunategemea mgeni rasmi au mgeni maalum atakuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Wote wataunganika na mshangwera huyo Baba Askofu Mstaafu Method Kilaini katika kumshukuru Mungu kwa yote aliyomtendea, kwanza kama padre na baadaye kama askofu kwa miaka 25 iliyopita. Kwa hiyo ninawakaribisha wapendwa taifa la Mungu, Wakatoliki wote na watu wote wenye mapenzi mema, tuje tusherekee na Baba Askofu Method Kilaini, askofu mstaafu wa jimbo la Bukoba. Baba Askofu Method Kilaini wakati wote akiwa msaidizi wa maaskofu alifanya utume uliotukuka. Kwa hiyo tunapokuja kufanya jubilei ya miaka 25 ni kumshangilia na kumpongeza na kufurahi naye katika shukurani hizo za kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa utume uliotukuka wa kiaskofu. Mimi kama askofu wa mwaka mmoja na mwezi mmoja sasa, au mwezi haujaisha, ninaona mzigo huu ulivyo mzito. Lakini yeye baba huyu ameubeba mzigo huu, msalaba huu kwa miaka 25. Kwa hiyo naona kwa kweli baba huyu anastahili pongezi kubwa na kusali naye kumshukuru Mwenyezi Mungu. Katika jimbo letu la Bukoba, Baba Askofu Method Kilaini atakumbukwa kwa utume wake ambao naweza nikasema ni wa kujitoa bila kujibakiza. Atakumbukwa jinsi alivyojitoa bila kujibakiza katika Kumalizia kanisa kuu akisaidiana na Baba Askofu wakati ule marehemu Baba Askofu Nestori Timanywa. Waliokuwepo wanakumbuka jinsi alivyojitoa. Kwa hiyo tunakuja mojawapo ni kumshukuru kwa hilo. Na kanisa mnaona linavyopendeza. Lakini zilikuwa ni juhudi zake alizoziweka kanisa hilo lilimalizika na sasa hilo linatumika kwa mambo ya ibada. Pia Baba Askofu Method Kilaini katika uchungaji wake amekuwa akijitahidi sana kufanya uchungaji. Kila anapoitwa sehemu yoyote ile kwenda kutoa kipaimara, hata kwenda kutoa sakramenti mbalimbali, huduma hiyo huwa anaipokea kwa furaha na anaenda kuifanya kwa furaha. Tumeshuhudia ametoa sakramenti ya kipaimara katika parokia mbalimbali za hapa jimboni. Hata wakule Bumbire wanamfahamu vizuri sana visiwani. Hata kule Mazinga wanamfahamu vizuri sana. Alikwenda huko hata akafungisha ndoa huko Mazinga. Amekuwa ni mtu ambaye amekuwa akijitoa kufanya utume bila kujibakiza. Nilikuwa naongea siku moja na padri aliyekuwa katibu wa Baba Askofu Father Revocatus Mwemezi, alikuwa katibu wa Baba Askofu Desiderius Rwoma. Huwa anasema yule baba kwa kweli ana moyo wa pekee. Hata akiwa na kazi nyingi na majukumu mengi, huwezi ukamuomba kwenda kufanya huduma kama askofu amekosa nguvu, yeye akashindwa kwenda. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa akijitoa kufanya utume bila kujibakiza. Lakini wengi wanamfahamu kwa kipindi kutoa vipindi vya historia, na amekuwa akijibu maswali mbalimbali yanayowakabili watu kupitia Radio Mbiu, na amekuwa akinapoitwa labda kama kuna msiba umetokea, yeye anakuwa tayari. Panapokuwa na sherehe za jubilei, anapoitwa asiti kwenda. Amekuwa ni baba ambaye kweli ni baba mchungaji. Kwa hiyo tunapofanya jubilei tunamshukuru kwa hayo na tunamuombea aendelee kufanya utume huo ambao Mwenyezi Mungu aliupokea mpaka pale atakaposema inatosha. Tunamuombea maisha marefu, omukiaya okobagamba akule abondabonde. Ndilo hilo tunalo muombea baba askofu wetu mstaafu Method Kilaini. Na kwa upande wangu kama askofu mpya, mimi nayo mengi ya kumshukuru. Kwanza kwa malezi nikiwa padre na urafiki tuliokuwa nao kama padre, na zaidi ninamshukuru nilipotangazwa kuwa askofu, hata kabla sijatangazwa hizi habari na yeye azifahamu kwamba ni nani amechaguliwa kuwa askofu wa jimbo la Bukoba, na kama inavyostahili alitunza siri hiyo mpaka siku ile nilipotangazwa. Na nilipotangazwa bado mnakumbuka alivyojitahidi kutayarisha miundombinu, alivyojitahidi kuchangisha fedha za sherehe na jinsi alivyoandaa sherehe kubwa ambayo kila mtu alitoka anaisifia kwamba kweli sherehe ya kuwekwa wakfu na kusimikwa askofu wa jimbo la Bukoba imekuwa ni sherehe ya kihistoria. Kwa hiyo mimi kwa namna ya pekee namshukuru kwa hilo, na zaidi namshukuru kwa haya yote ambayo sasa hivi anaendelea kunisaidia katika uchungaji. Nikimkimbilia Baba Askofu naomba ushauri, hapa anakuwa tayari kutoa ushauri. Nikimkimbilia Baba Askofu, mimi hapa sitaweza kwenda, labda wewe uende, anakuwa tayari. Kwa hiyo mimi ninamshukuru Mwenyezi Mungu kuwa na Baba Askofu Method Kilaini, na ninamuombea huyu Baba Askofu tuendelee kuwa pamoja, muombea afya ya roho na mwili, tuendelee kuwa pamoja katika kuchunga kondoo ambao nimekabidhiwa wa Jimbo Katoliki la Bukoba. Kwa hiyo ninawaalika mwije mturebese obugenyi, mwije twemeamo tukore obugenyi. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza, na nawaalika hiyo tarehe 19 mwezi wa 3. Kwa hiyo ninawaalika wapendwa waamini, mapadre, watawa wa kike na wa kiume na walei wote, kila vijana kwa wazee, watu wazima, kwamba hii ni sherehe yetu, ni sherehe ya baba yetu, ni sherehe ya rafiki yetu, tufike. Lakini nipende kualika tena kwamba tarehe 17 Baba Askofu Desiderius Rwoma atahamia nyumba ambayo alianza kuijenga, nyumba ya kustaafu kama askofu, nyumba ambayo alikuwa anaijenga Rubya. Tunashukuru wadau wote ambao wamechangia na wanaendelea kuchangia, kwa sababu sasa hivi ndio tunamalizia miundombinu. Na washukuru wadau wote ambao wamechangia na wanaendelea kuchangia mpaka nyumba ile ikafikia ilipo. Ile nyumba sio nyumba yake peke yake, ni nyumba ya hata maskofu ambao watafuata, hata sisi na wengine watakaofuata, ni nyumba ya kiaskofu. Kwa hiyo ninawaalika, na kwa namna ya pekee ninawaalika hiyo tarehe 17 Baba Askofu Desiderius Rwoma tutapita katika parokia mbalimbali, atatokea Kagondo, ataelekea parokia, huenda tukapitia Rutabo, na tutajulishwa baadaye atapita wapi. Na tunaomba Wakristo wa Rubya kwa namna ya pekee ambapo nyumba hiyo imejengwa, warau tunaomba mpokee, tunaomba mapadre, watawa wa kike na wa kiume na waamini wote tuwe tayari kumpokea Baba Askofu Desiderius Rwoma katika nyumba hiyo ya kiaskofu. Na lolote utakaloombwa, kwa mfano tumewaomba mapadre wanaotoka katika dekania hiyo wachangie chakula, wachangie lolote lile ambalo litahitaji kuwakaribisha wageni tarehe 17 hiyo, tunaomba mchangie ili tuweze kuwakaribisha wageni ambao watafika katika kubariki ile nyumba na ambapo Baba Askofu Desiderius Rwoma ataishi.